Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni April 9, 2024. Kikubwa zaidi kwenye Sports Info, zile story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, headlines bado anazikamata Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans, raia wa Burkina Faso, ambaye ana performance kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu wa 2023-24. Na kikubwa zaidi tukiona vilabu vikubwa ikisemekana kumnyapia, maongezi yake na Rulani Mokwena kwenye dimba la Benjamin Mkapa na pale Pretoria yakizua hofu kwa mashabiki wa Young Africans, wakiona vipi yawezekana msimu ujao tusiwepo naye tena kwenye kikosi cha wananchi pale Jangwani. Lakini pia Stephane Aziz Ki alishalitolea mazungumzo hilo akisema hakuna lolote katika peji yake mtandao wa kijamii, peji yake ya Instagram. Pia tukiona vile ambavyo Young Africans kwa taarifa ambazo za kusemekana walishamuongeza mkataba Stephane Aziz Ki. Kama wataamua kumtoa basi itakuwa kwa dau zuri, kwa sababu itakuwa lazima klabu ambayo inamhitaji ivunje mkataba. Sasa story nyingi tunazo hapa kupitia Sports Info, vyanzo mbalimbali vya habari kuhusu Stephane Aziz Ki, vile ambavyo vilabu vikubwa vimekuwa vikimnyapia. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Performance ambayo ameionyesha Stephane Aziz Ki kwenye CAF Champions League ndio kitu ambacho kinafanya vilabu vikubwa kuweza kutamani saini yake, tukiona nafasi za hatari ambazo amezitengeneza, rekodi yake msimu huu takriban nafasi 18. Lakini Stephane Aziz Ki tumeona bao lake ambalo amelifunga wazi kabisa dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mechi ya marudiano pale Afrika Kusini kwenye jiji la Pretoria, bao ambalo limezua mjadala Afrika nzima, vituo mbalimbali vya media vikiweza kuzungumzia bao lake ambalo limekataliwa. Labda lingepokelewa na mwamuzi angeweka mpira kati, Young Africans angeipeleka hatua ya nusu fainali. Na tumeona hata msimu uliopita Stephane Aziz Ki amekuwa akiamua sana matokeo. Msimu uliopita dhidi ya Club Africain ndio ambao bao lake pekee lililowapeleka Yanga katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia mechi za hapa nyumbani ana takriban mabao 13. Tumeona kuna mechi akiamua yeye kwa mipira ambayo imekufa, ile mipira ya faulo. Huyo ndio Stephane Aziz Ki ambaye ana rekodi kubwa hivi sasa akiwa na kikosi cha Young Africans. Ilikuwa ni sherehe sana pale ambapo aliposajiliwa na wananchi, yani Young Africans kuipata saini yake, na ilikuwa ni story ambayo kama ndoto hata kwa wapinzani wao Simba Sports Club, akisema Stephane Aziz Ki hawezi kutua kwenye ardhi ya Bongo, lakini kwa nguvu ya wananchi waliweza kumshawishi kupitia rais wao Engineer Hersi Said, na alitua katika viunga vya Jangwani. Sasa wachambuzi wamekuwa wakiandika mengi sana kuhusu hii scenario ambayo ikionekana Aziz Ki msimu ujao anaweza asiwepo ndani ya kikosi cha Young Africans. Mmoja kati ya wachambuzi ambao wameandika hapa ni Wilson ORUMA, huyu kutoka kituo cha EFM. Yeye akiandika lazima timu ziingie gharama kutokana na performance ambazo zinaonyeshwa na wachezaji wao, akisema hivi: siku zote tunataka timu zetu zifanye vizuri kwenye CAF Interclub Competition, lakini kuna gharama lazima tulipe. Simba Sports wameshawahi kuilipia hiyo gharama kwa Luismiquissone msimu uliopita, Yanga waliilipa kwa Nabi na Mayele. Kwenye football chain ni kawaida samaki wakubwa kula wale wadogo, akimaanisha vilabu vikubwa kuviminya vilabu vidogo au wakichukua wachezaji kutoka vilabu vidogo, wachezaji ambao wenye quality kubwa, ili wao waendelee kuwa bora zaidi na timu ndogo ziendelee kusuasua. Tumeona kwa Fiston Kalala Mayele msimu uliopita ndani ya klabu ya Young Africans alipochukuliwa kwenda kule Pyramids ya Misri, mpaka leo Young Africans haijapata mshambuliaji hatari wakati kama vile performance.
Ambayo alikuwa akiionyesha Fiston Kalala Mayele, japokuwa kuna wachezaji kama kina Clement Mzize, mchezaji kama Kennedy Musonda raia wa Zambia na Joseph Guede kutoka Ivory Coast wamekuwa wakijitahidi kuonyesha ubora, lakini bado viatu vya Fiston Kalala Mayele katika kutumia nafasi kupachika mabao bado hajatokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndipo ambapo Wilson ORUMA ameamua kuiposti hii na kumalizia kusema kwamba kwa quality player kama STEPHANE AZIZ KI kutongozwa ni lazima. Yani kwa quality player kama STEPHANE AZIZ KI kutongozwa ni lazima, kimaanisha kwamba wananchi, mashabiki wa Young Africans, wadau wa soka fahamu kwamba STEPHANE AZIZ KI lazima awe tu anarubuniwa na maneno, fedha akimwambia tutakupatia nzuri, kwenda klabu nyingine akiacha Young Africans msimu ambao unaofuata. Kwa hiyo gharama ni lazima kulipia. Simba alishalipia kwa Luismiquissone na Chama, Young Africans walishalipia kwa Nabi pamoja na Fiston Kalala Mayele. Tunasubiri dirisha kubwa la usajili tuone STEPHANE AZIZ KI atabakia kwa wananchi wa Jangwani au ataondoka. Pointi ya msingi, maoni yako ni ya msingi sana kuniachia kuhusu story hii na hiki ambacho amekiandika mchambuzi Wilson ORUMA, vile ambavyo anaona Aziz Ki, hii scenario inakuwa kubwa sana kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Niachie maoni yako, lakini udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tunafahamu unahitaji kupendeza na kesho ni sikukuu ya Eid el-Fitri. Fika katika saluni zetu mbalimbali hapa Dar es Salaam, tukianzia Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shango ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine nyingi kama scrub, facial, manicure, pedicure, tunapaka wave, tunafanya stima. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Fanya hivi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.